Oya ni aje ni aje, welcome back to Permian TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo nataka tu compare old school music na new school music. Unajua music imeevolve sana sana kwa hii time ya internet. Kuna streaming platforms, unaweza uza merchandise online kama msanii yani. Siku hizi njia ni mob za kumake pesa through music, so music imeevolve. Yeah, unajua kitambo ilikuwa ukitoa ngoma, ukitaka ishike lazima uipeleke kwa Royal Media Services ubahatishe kama itachezwa, ama uiweke kwa CD uanze kuuza madoba zako ya, ama ukishika upige mashows. Hivyo tu ndo unge make pesa through music. Haya, nataka tuone advantages za old school music. Old school music haijawahi dead cause number one, wasanii kama Waogopa DJs ama Calif Records walikuwa na production poa sana na hawakuwa na drop music every 2 weeks kama wasanii wa siku hizi. Siku hizi wasanii wana drop music tu ukijifeel, unaweka mangoma zako YouTube na ma streaming platforms kama kina Harry Craze, kina Mbuzi Gang, kina Fathermoh au wase wa Black Market Records wana drop music wakitaka every 2 weeks, unaona wamedrop ngoma ya wasanii wa kitambo walikuwa napea mafans wao time ya kuconsume music, wanaisikiza hadi ina stick, so music ina grow na wewe, hata one year unasikiza music moja, so music ina grow na wewe. Nowadays hata kuwa rada ya wasanii ni tricky sana cause mangoma zina drop every day. Every day unaingia unapata ngoma kama so zimedrop, kesho pia unapata mangoma zingine zimedrop, so ni ngumu kukeep up kama wewe sana sana si fan wa music, but kama wewe ni fan wa music una choose wenye utasikiza, una keep up na wao. Yeah, otherwise hakuna time ya kunini kuelewa hizo mangoma cause ni mob sana na maalbum ni kibao zimejaa huko ma streaming platforms. Yeah, but kitambo wasanii walikuwa na drop ngoma moja, wanaiperform for one year na mafans wana interact na ngoma cause wameisikiza sana. Ndo maana hizo ngoma ziko relevant hadi sahi until saa venye hiyo generation itaisha. But hatuwezi ignore the fact that internet imehelp music grow sana cause kwa internet hakuna gatekeeping, si kama times za Royal Media Services venye walikuwa na gatekeep music. Ya pia imehelp wasanii wajiexpress na wa make a living out of music, of which ni kitu poa sana. Ya pia hii era ya internet, odds za mangoma zako kushika hadi country za majuu ya iko juu sana cause sijui kama uliona ngoma ya Dufla Diligon yenye inaitwa Tempo, alidrop 10 years ago na saa hii imeshika hadi huko Mafiji, wase wanaidance huko Fiji, wanafanya madance challenge. Pia wasanii kama Boutross, ile ngoma yake ya Angela ilifika huko ma countries kama Fiji, wanafanya madance challenge. Mangoma za Bien zimefika huko international spaces juu ya internet. Yeah, bila internet mangoma hazingefika huko international spaces. Yeah, sikatai internet imeflood music ikakuwa mob sana na ikakuwa easily accessible, but imekuja na benefits pia. Yeah. Yeah, nimekuwa nikicheki wasee wengi wakidismiss wasanii wenye wamepenya through TikTok. Yeah, but pia TikTok ni platform fit ya kupromote mangoma zako. Hata wakikuita msanii wa TikTok, yeah, itumie mangoma zifikie wasee. Cause kuna wasanii pia wafiti tumetoa kwa TikTok, kina Vijana Barubaru, wasee kama hao. Yeah, wasanii talented wenye hatungewajua kama si TikTok. Yeah, but pia kukosangi wale mamwere wanatry kumake music na hawana hata talent. But anyway, internet imehelp sana kwa music industry. Yeah, anyways ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.